Kamera tupo na mdogo wake Ahmed Ally, pengine na yeye alikuwepo katika uwanjani.
Professional player. Ukisema professional, beki kitasa kabisa pale nilikaa kule.
Professional player.
Na hujaniona?
Nimekuona na umekiwasha kweli kweli.
Hujaniona? Nashukuru.
Unaenda kama nani? Lucien Delorme ama Kalamu
Mimi naenda kama mimi kwanza, lazima nijipalilie kwanza kwa sababu nataka nipate nini pale, nipate namba TRA.
Upate namba TRA.
Kwa Christina Mwagala, kwa nataka nione. Yeah.
Bwana, tuambie kabla ya kuingia kwenye mchezo ni kipi ambacho mliambiana kama mashabiki?
Sisi bwana kama mashabiki tuliambiana kwamba tunatakiwa tukashinde. Kuna milioni 20, kuna milioni 10, pia na kuonesha kipaji na burudani. Na hisi watu wengi wamefurahi na kipaji ambacho watu wameonesha, burudani ambayo watu wameipata. Kuna watu huwezi kumfurahisha kila mtu. Wao walionuna wamenuna, wewe umeona watu wamelala, wameamka, mwisho wa siku mpira umeisha. Lakini tumeondoka na alama mbili,
Na magoli mawili.
magoli mawili. Tuseme alama tatu, magoli mawili.
Wameonekana kama hawajafurahi Young Africans.
Huwezi kumfurahisha, wewe usha kumfurahisha Young Africa. Sio nyaki tufunga tufurahi.
Tuacheni na mchezaji wetu, fullback letu huyu hapa. Msitusumbue.
Mna furaha.
Anatakiwa sasa hivi aende hotelini akapumzike, akanywe maziwa vizuri.
Subiri nimalize na ndugu zangu wana kitu.
Nashukuru sana.
Tuendelee ndugu yangu wa mwisho.
Hapo malizia hapo hapo.
Bwana, furaha imezidi kuwa kubwa sana. Pengine wewe na Ahmed leo mnaenda kukutana nyumbani. Furaha itakuwa kiasi gani?
Furaha kubwa. Kwanza cha kwanza nikwambie, watu wengi hawaamini kipaji changu. Sawa. Nimeonyesha kipaji, wenyewe wamesema bwana, hii fullback ya kudumu. Si unaelewa? Nilichokionyesha umekiona?
Nimekiona.
Wewe mwenyewe unasemaje? Tusipinde pinde maneno. Unasemaje?
Ndio maana nikakuuliza unaenda kama umesema unaenda kama wewe mwenyewe, lakini zile pigo ni kama Lucien Delorme.
Naenda kama mimi kwa kipaji nilikuwa nacho. Kwa sababu nilikuwa napiga tackling za kutosha. Si unaelewa? Nazuia. Mimi nimecheza kipindi kizima. Nimetoka tule pap na kumpisha mtu kwa sababu hawa mamluki waliamua kuleta mpira wa vita. Umeona mpira waleta? Wamebadilisha kikosi kizima. Lakini ukasema hebu tuache kwanza. Sisi tumewafunga mainfluencer wa Yanga. Chuma mbili zimeingia kipindi cha ngapi?
Cha kwanza.
Muda huu hatujabadilisha nini? Kwa hiyo sasa wakaongea kwamba wamefungwa na mamluki, wamefungwa na influencer wa Simba, tumewafunga mainfluencer wa nini? Wa Yanga.
Inaonekana kaka yako ni kama ametoka mapema, shughuli ilikuwa ngumu. Pengine ni kipi ulimzidi?
Tuwa nikwambie kitu kimoja. Yule anaenda kama meneja, sawa? Anaenda kama boss, anaenda kama mchezaji, anaenda kama sijui msimamizi, vyote avisimamie yeye.
Alikuwa na mambo mengi.
Alichokiamua yeye aoneshe tu bwana, inapigwaje pasi, inapigwaje tackling, akasema haya, nipishe niendelee na majukumu mengine kaka.
Lakini umemuona naye vitu vipi?
Sisi tukwambie sisi tukwambie sisi kuanzia mdomo tunao, mpira tunao, ngumi tunazo, unavyotaka na sisi tunataka.
Au ni familia ya mpira?
Ndio familia yetu sisi inaitwa. Mimi sinakwambia kaka.
Kwa leo furaha leo vipi leo nyumbani?
Wewe si umeona kabisa.
Leo sherehe nyumbani.
Hii mimi nimepata sio kwa kukubabaisha. Wewe mwenyewe ndio maana urudi pale pale. Bwana kameramani umeniona? Uliniona? Kwa hiyo hapa mimi nimepata kwa haki. Kaka, nilizima. Muktari. Kaka, mpira kipaji hapa.
Kipaji kipo.
Wewe mwenyewe si unasemaje kipaji mimi ninacho kaka.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Shuka ndugu yangu.